Leo wakati nafika ofisini, bahati mbaya nimepaki tu gari vinaingia hivi, wakaja jamaa hivi wa Masai. Bwana rafiki yero soba yeba yeba nai mkanda vipi ese hii wallet sijui na pete sijui ni nini rafiki. Sasa nikamwambia rafiki wasikiliza. Mimi mkanda nao mwanangu. Nikamwambia kamata huyo hapa. Silvanus hana mkanda, kamata huyo hapa mwingine hana mkanda, Ivan hana mkanda, kamata jamaa wanunue mikanda usio. So tukapiga piga story hapo. Wakawa wanataka kuondoka, nikamwambia lakini msubirini kwanza. Nikamwambia hebu ngoja. Nikaanza swali, hivi nyewe jamaa dini gani? Wale jamaa walikuwa kwa watatu. Wote wa Masai walikuwa kwa watatu. So nikawa nauliza, wakasema hivi wewe ushawahi kusikia wapi Mmasai ana dini? Ushawahi kuona? Nikamwambia wapo, nishaona Mmasai Mkristo, Mmasai Muislamu. Lakini akasema lakini sio wengi. Sema yeah, it's true, sio wengi. So bale nikaamua hebu ngoja, lakini hebu nyie leo tuzungumze. Basi mimi nikaweka karibu, afu nikasema hebu tuongee kidogo, hivi kwa nini Wamasai wengi wanakuwa hawana dini? Sawa sawa. So hiyo ikafungua moja ya discussion kubwa sana ambayo ndio imenipush nataka niongee kitu kidogo, ujumbe fulani ambao unaweza kukufaa sana hapa leo hii. Hey, karibu sana. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Popote pale ulipo, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuniona hapa, tafadhali hakikisha una subscribe, comment kwenye all the content ambazo utazitazama hapa, lakini usiache ku like na usiache ku share kwa mtu mwingine ambaye utaona kwamba utakachokitazama huenda yeye akawa anakihitaji, kwa sababu tunaamini kwamba sisi tunatoa elimu ambayo ukiamua kuifanyia kazi vizuri, naamini muda sio mrefu huenda ukawa na maisha tofauti kabisa. So turejee kwenye jambo la leo. Nimesema leo nimekutana na Wamasai na tukaanza kuzungumzia kwamba wao wanafikiria nini na jambo zima la Mwenyezi Mungu, yani uwepo wa Mwenyezi Mungu na nini, au kwa nini labda wao hawaamini, wanaona kwamba labda. So ni discussion ambazo unajua watu wengi wengine sehemu nyingine, labda vijana wengi wengine huwa wanapenda kuachana nazo, kuzikwepa. Lakini sababu kuu ya kuzikwepa huwa ni kwa sababu labda watu ni wavivu labda kufanya ibada kwa madhehebu yao, yani kwa dini zao, sawa, awe Muislamu awe Mkristo, unakuta jambo la kufanya ibada anaona labda si jambo la muhimu sana. Lakini ona, ukija kuuliza labda watu wengi wenye mafanikio, now let's talk about successful people, yani watu ambao kweli wamefanikiwa kiukweli, ukiwauliza hivi bwana, siri nini ya kufanikiwa? Trust me, katika 90, yani katika 100, kama sio watu 90 wote au 80 wote, wanaweza wakasema hivi, jambo la kwanza, ukasikia kabisa, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu lazima kumweka mbele. Alafu jambo la pili, wataanza sasa kuingia kwenye yale mambo ya kawaida sasa. Lakini jambo la kwanza huwa tu lazima Mwenyezi Mungu kumweka mbele. Inamaanisha kwamba kumfahamu Mwenyezi Mungu kuna uhusiano mkubwa sana na hata na mafanikio yetu, na ndio connection kubwa kwenye kitabu hiki nilichokishika hapa leo. Hawa jamaa watatu nimezungumza nao, lakini hauwezi amini, mwisho wa siku ilikuja kuonekana kwamba yani hata wao pia hawana hata idea kwa nini hawapo kwenye dini yoyote ile. Kwamba bana, sisi tumekuwa tu Wamasai, tumetoka zetu porini huko, sio Waislamu, sio Wakristo, tupo tu tunaishi. So mimi nikaanza kuwafikirisha, nikaanza kuwauliza baadhi ya maswali ambayo nikaanza kuwafikirisha, nikaanza kuwapeleka kwenye usiku na mchana, tuangalie mbingu, tuangalie mimea inavyoota, tuangalie maji ya bahari kupwa kujaa, tuangalie mambo mengi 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 mengine ambayo yanatokea, tuangalie milima. Hivi unafikiri vipo tu? Basi ni upofu mkubwa sana kama wewe utakuwa unaishi unajua kwamba bwana, me I'm here to ball, man, I'm here to do my thing, niko hapa kula bata. Yani utakuwa unajidanganya and you be living as a blind, utakuwa unaishi kama mtu ambaye ni kipofu, kwa sababu kila kitu kiko wazi kwenye this creation. Ukiangalia kuanzia wewe mwenyewe unaweza ukasema hata yani kitu chochote kwako ni neema, na kina thamani kubwa sana. Hata kikucha hiki hapa cha kidole kidogo, kama unaona hakina thamani, tukingoe sasa hivi, huenda usilale hata wiki nzima. Kwa hiyo chochote kikipungua, yani katika kinaondoa ukamilifu wako. Na you never know what you have till you lose it. Ukiwa nacho kitu unashindwa kukithamini, lakini siku kiondolewa au siku kikiondoka, ndio sasa unaweza kuja kuijua thamani. Then kama usemi huu ni wa kweli, you never know what you have till you lose it. What about your life? You have your life today. Watu wangapi wanafikiria maisha yakishaondoka itakuwaje? Unaongelea nini bwana? Ukishakufa ndio umeshakufa. You only live once, YOLO. You only live once, YOLO. Ndio misemo, si ndio kwamba unaishi mara moja bwana, alafu bwana maisha ni hapa hapa, kwamba lazima kila kitu kieleweke, lazima nifanye kila kitu. Really? Sasa, let me tell you this. Hii story ungekuwa unaisikia kutoka kwa mzee, mtu ambaye ana miaka 90, labda ungeweza kusema huyu mzee naye labda kama anachanganyikiwa, manake unajua siku zake zishafika mwisho. Wake tunaambiwa wakishakuwa wazee wanakuwa kama watoto.
Ndio maana wanakuwa wanahudumiwa the same way. Huenda hata wanabebwa au wanaelekezwa au hawasikii vizuri au hawaelewi au wanaongea vitu visivyoeleweka. Lakini unajisikiaje nakwambia mimi huenda wewe unanizidi umri. Kijana mwenzio tu, si ndio? Ina maana kuna mengi nimeyaona, kuna mengi sana nimejifunza ambayo naamini kabisa kwamba ukiamini na ukaamua kuyafuatilia vizuri, basi njia yako inaweza ikawa imenyooka sana. So siku moja mimi nilianza kusoma kitabu. Kwanza nilionyesha tuna jamaa wangu alikuwa anauza kitabu Mwenge pale zamani sana, na sijui yule jamaa yuko wapi, nilishamtafuta sana hayupo, hata namba yake hapatikani tena. Nilipita pale siku hiyo, nafikiri kipindi nilikuwa TV1. Nilikuwa nimetoka kwenye kipindi, nimepita tu pale kuangalia vitabu. Jamaa akasema, "Ezden, hivi kitabu ushakisoma?" Nikakiangalia, kinaitwa The Purpose Driven Life. Utakiona kwenye screen hapo. Kinajibu swali la what on earth am I here for? Yani kwamba kwa nini mimi niko hapa duniani. Nikakiangalia nikamwambia, mimi sijawahi kukisoma. Akaniambia, naomba nikuuzie. Akaniambia, naomba nikuuzie kitabu Ezden. Nikamwambia bana, mimi kitabu mbona kwanza huyu mwandishi mwenyewe ni nani? Mbona hata hajulikani? Unajua zile kaza za Bongo Movie una check cover kwanza. Kama hayupo unaona hii sio movie. Lakini huenda ndo movie mbovu kinoma, na ndo mara nyingi huwa ziko hivyo. Anyways, yeah. Anyway, tuendelee story. Sasa huyu Rick Warren ndo nani? Basi tukapitia tukaangalia. Mwisho wa siku nikasema anyway bro, ngoja nikichukue. Kwani kitabu shilingi ngapi? Bei ya leo nitajia kwanza, nikashtuka. Akaniambia bro, hii kitabu sikupi bila 50,000. 50,000 nikakinunua. Nikamwambia poa, nipe basi. Nikakichukua kitabu. Nikaenda kwanza kukisoma. Hauwezi amini, nilivyoanza kukisoma. Kitabu kina chapter 40. Nafikiri chapter ya kwanza tu yani ilinishtua, yani kwamba hii kitabu kinaelezea kitu fulani tofauti kabisa ambacho huenda ni tofauti na vitabu vingi ambavyo mimi nimewahi kuvisoma. So nilisoma hii kitabu na nikaanza kugundua vitu vingi sana. Kinaanza na intro kubwa sana ambayo anaeleza sehemu kwamba anaeleza hivi kwamba hata wewe hauwezi kufanikiwa kama haujaweza kumjua Mungu wako kwanza. Yaani kwamba mafanikio yako wewe yapo connected na aliyekuumba. Aliyekuumba ni lazima atie mchango fulani kwenye shughuli ya namna gani, kazi ya namna gani, au kitu gani ufanye ili kiweze kukufanikisha mafanikio ya ukweli. Ezden, unaongelea nini mafanikio ya ukweli? Mbona watu tunapiga hela na hata kanisani hatuendi? Mafanikio ya ukweli. Kwa hiyo kinaongelea sana sana purpose, jinsi ya kugundua kusudi lako la maisha. Kusudi lako ni kwamba kwa nini wewe uko hapa. Ubaya zaidi ni kwamba watu wengi sana wanaamini kwamba wao wanajua kusudi yao ya maisha, yani kila wao wanahisi kwamba wao wanajifahamu zaidi, lakini siku ukija kufahamu au kusikia baadhi ya vitu unaanza kugundua kwamba hivi kumbe sijifahamu vya kutosha. Huwa na mfano wangu naongelega kuhusiana na chupa ya maji. Huwa nasema tuiulize chupa ya maji jamani, au tujiulize sisi kwamba hivi chupa ya maji inajua kwa nini ilitengenezwa? Jibu ni haijui, si ndio? Kwa hiyo kama haijui, basi kuna athari kubwa sana zinaitokea ambazo yenyewe haiwezi kuzuia. Mojawapo ni kuingia kitu chochote au kupokea kitu chochote kitakachowekwa ndani yake. Kwa hiyo sehemu kubwa ni kwamba yule atakayemfahamu Mwenyezi Mungu na kumuelewa Mwenyezi Mungu na malengo, ndo ataanza kuelewa malengo sasa ya yeye kuwepo hapa. Kwenye kitabu kuna sehemu mwandishi anasema kwamba shida kubwa iliyopo leo hii na kwa watu wengi ni kwamba wengi hawajafundishwa jinsi gani wanaweza kuongea na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wengi ukiwaambia habari hizo wanaweza kuona kama huyu jamaa anaongea nini, au labda akili zake zishaanza kuwa design fulani. Sasa anyways, ni kitabu kizuri sana ambacho mimi nawaambia watu kwamba hiki ni kitabu ambacho kimenibadilisha mimi sehemu kubwa sana. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikisoma hiki kitabu kwa muda na ni kitabu ambacho kimeweza kunifanya nikajitambua sana. Kwa ufupi sana story kwa hivi kwamba kimeweza kuniondoa kutoka kuishi maisha ya hovyo hovyo, yani maisha ya hovyo mpaka kuja kuishi maisha kidogo yenye msimamo fulani, maisha fulani mazuri. Yani sijui uzuri wa maisha kwako wewe ni nini, lakini maisha yangu mimi sio ya gharama, hayana gharama kubwa. Na nafanisha na maisha yangu ya zamani. Na ni maisha ambayo yani sijisikii kujutia chochote kile. Yani kwamba kuna muda ulikuwa ukikosa labda kitu fulani unajutia sana na nini, sawa? Lakini shida kubwa huwa ipo hapa. So baada ya kuelewa hili, nimeamua kwamba niweze kushare pia elimu hii, niweze kutoa shule hii ya bure kwa wengine ambao wanaweza wakafuatilia, kwa sababu nao pia inaweza, naamini kwamba what's good for me can be good for you too. Kile ambacho ni kizuri kwangu kinaweza kikawa kizuri kwako pia. Kilichonibadilisha mimi kinaweza kikakubadilisha na wewe pia. Hii ndio imani yangu mimi. Na nimetengeneza group ya WhatsApp ambayo nimeamua nitakuwa nikisoma vitabu na kuvichambua kwa kuelezea taratibu tu watu wakaelewa nini kinaendelea. Na sasa hivi ndio nimeanza na kitabu hiki na tuko chapter ya 3. Leo ni na tuko chapter 3, nafikiri darasa linalofuata ni maana tutaenda chapter ya 4.
Waandishi wa Kiswahili wanaandika ndio vizuri sana, hongera sana kwao, lakini kuna mengi sana unayakosa kama usomi vitabu vya Kiingereza. Kwa kigezo labda hujui Kiingereza, labda nikwambie waandishi wengi wa Kiingereza wako deep zaidi, wako deeper than waandishi wetu wa Kiswahili. Huo ndio ukweli. Sio kwamba na diss nyumbani, no. Waandishi wa Kiingereza wengi wako deep sana. Kwa sababu kwanza katika wimbi la waandishi wetu wa Kiswahili kuna wengi tu ambao pia wanaandika mambo wanayachop chop, wanayatoa kwa waandishi wa Kiingereza. So kama mnaweza tukaona image na kivuli, tusidili sana kivuli, tunaweza tukatafuta image yenyewe tukadili nayo pia. Kwa hiyo unaweza ukajiunga kwenye group yangu ambayo nimefanya very simple. So kwa huu muda ambao nimeutenga, wewe ambaye utapenda, utahitaji kuwepo kuweza kufuatilia darasa hili ambao unafanya mara 3 kwa wiki, utachangia shilingi 2000 tu kwa wiki. Very simple. Shilingi 2000 tu kwa wiki, ambayo itakuwa ni of course kama ada yako ya kuchangia kwa ajili ya mimi kuweza kukaa na nini na kuchambua maneno magumu, kukuletea maana yake na nini, tukafuatilia pamoja. Ila kama we unaweza unaelewa fresh, kitafute kitabu hiki. Ila watakaoingia kwenye group ni kwamba pia nitawapa kitabu hiki kwa njia ya soft copy, kwa sababu nikisema hii hard copy watu wengine wanaweza wakashindwa. Kama watu wanaweza kushindwa labda kwa afford 2000 kwa wiki, sidhani kama wataweza kununua kitabu cha shilingi 50,000. Lakini ukijua thamani, 50,000 sio kitu kwa kitu ambacho kinaweza kusaidia maisha yako yote, sehemu kubwa sana. Na huwezi kujua msaada huu unaweza kukuongoza kuelekea wapi. Kwa hiyo pia nawapatia watu vitabu viwili kila wiki. Kwa maana hiyo katika mwezi mzima ina maana watu wanaweza wakapata vitabu vingapi? 2 mara 4 ni ngapi? 2 mara 4, mtu alopoke huko. Jamani, hesabu. Maza, 8. Vitabu 8 kwa mwezi, au sio? So ni hayo tu kwa sasa, so tukutane. Namba ipo chini kwenye description. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network. Each one teach one. Till next time. Sijui niwaache na nini? Ngoja niache na hii hapa. Imeisha hiyo.